Ofisi ya Waziri Mkuu tunayo kurugenzi inafanya kazi ya uwezeshaji kiuchumi, na sasa hivi tunaendesha miradi ya wananchi kwenye vikundi mbalimbali kwa ngazi ya vijiji, lakini pia ngazi ya wilaya, na tunahakikisha tunawapa ujuzi vijana wote ambao wamemaliza vyuo na wasiomaliza vyuo, kila mmoja kwenye sekta ambayo anaitumikia, ili kumpa ujuzi huo aweze kujiwezesha kupata uchumi wakati wote anapoendelea na shughuli zake. Lakini pia tunaimarisha Mfuko wa Taifa wa Maendeleo ya Vijana, ambao pia vijana hao tumewaweka kwenye malengo na tumeratibu utaratibu wao. Kupitia kitabu changu wanaweza kupata ufafanuzi zaidi. Tuna Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF unaoratibiwa na Ofisi ya Rais, umeendelea kutoa huduma zake na maboresho, na awamu ya pili yameshafika na tumeanza, na awamu hiyo ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kupitia mwaka huu wa bajeti huduma hizo zitaanza kutolewa tena. Ukuzaji ujuzi, nimelieleza kwamba sasa tunatumia vyuo vyetu vya ufundi vya taasisi binafsi na vya serikali kutoa elimu ya ujuzi kwa vijana wetu kwenye vyuo hivyo mbalimbali ili waweze kuendelea kupata ujuzi, waweze kujiajiri na wakifanikiwa kuajiriwa kwenye sekta hizo rasmi. Ukuzaji wa fursa za ajira, swala la ajira ni swala endelevu na tunaendelea kuhakikisha kwamba ajira nayo inakuwa ni kipaumbele kupitia miradi tulionayo, lakini pia hizo rasmi, na kama ambavyo nimetoa takwimu za awali, swala la ajira ni swala ambalo liko kwenye mkakati wetu.